Wa kifaa cha VAR rasmi itatumika katika ligi yetu. Ni maendeleo makubwa ya kimpira kiasi gani kwenye nchi yetu?
Kwanza ni siku nzuri sana. Ni siku nzuri kwa sababu miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yalikuwa yanakabili mchezo wa mpira wa miguu hapa ni makosa ya kibinadamu yaliyokuwa yanafanyika kupata maamuzi kwenye michezo mbalimbali. Na sisi hatuna sababu ya kwenda ngazi kwa ngazi kutumia miaka mingi kama nchi zilizoendelea sana zilizotumia. Ukiangalia historia ya mpira wa miguu ilipoanza mpaka walipokuja kugundua VAR, unaona kwamba miaka mingi sana imetumika, kwa sababu maendeleo ya teknolojia duniani yanaonekana wazi na sisi tunaweza kuya accommodate, ikaonekana why not. Na tumepata bahati nzuri kwamba Azam Media wameweza kuweka na kwa ni mobile, itakuwa inakwenda kwenye mechi ambazo zina interest ya watu wengi zaidi, ambazo tungeweza kuwa na wasiwasi kwamba maamuzi yanatakiwa yasiwe na mushkeli. Lakini pia TFF wamepata ambayo kupitia ya CECAFA ambayo tunaiweka kwenye uwanja huu unaomilikiwa na serikali. Kwa hiyo itakuwa mechi zinazochezwa hapa almost zote zitakuwa zinatumia teknolojia hiyo. Kwa hiyo ni maendeleo, kwa sababu ukiangalia nchi zote zilizoendelea kwenye mpira wa miguu zinatumia teknolojia hiyo, na sisi tumeingia humo humo. Naamini kutoka ligi yetu kuwa ya sita baada ya msimu huu, sasa tutaenda kuimarisha na pengine ligi yetu itakuwa kwenye nafasi nzuri kwa sababu ya matumizi ya teknolojia.
Imekushangaza kiasi gani magari yanayoenda kuonyesha matangazo haya football kupitia VAR?
Yamenishangaza sana. Kuna mambo mawili hapa, unajua. Kuna gari ile ambalo lina teknolojia ya VAR, lakini kuna magari ambayo yanakwenda kutengeneza na kurusha matangazo ambayo ni teknolojia ya kisasa, ni magari ya kisasa sana, yani ambayo yanaweza kutumika kuonyesha hata Premier League hiyo. Kwa hivyo lazima mashokoo kidogo kidogo, lazima nimetoa toa macho mle, nimeshangaa kweli kweli jinsi mambo yanavyofanyika, na niseme kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema ni siku nzuri sana kwa mimi ambaye ni mpenzi wa mpira wa miguu, na ningependa kuona teknolojia ikitake over na kuhakikisha mpira wetu unakuwa kwenye viwango vizuri.
Mheshimiwa, tumeona ratiba ya Champions League na shirikisho imetoka barani Afrika, watu watakufahamu. Goli la mama liko pale pale kwa timu zetu ama itaanzia kwenye hatua ya robo finali aidha makundi?
Utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule. Kwani mwaka msimu uliopita ilikuwa linaanzia
Kwenye hatua ya awali.
kwenye hatua, kama ilikuwa linaanzia kwenye hatua awali, then utaratibu ni ule ule, hakuna kilichobadilika mpaka ukisikia statement nyingine.
Kuna nafasi ya vilabu vyetu.
Wewe unauliza sana wewe.
Nikurudishe kidogo kwenye VAR. VAR ilifanya kazi, lazima kuwe na miundombinu mizuri. Kumekuwa na mpango wa muda mrefu kurekebisha viwanja ambavyo vinasimamiwa na CCM. Mkakati umefikia wapi mpaka hivi sasa kuhakikisha viwanja hivi vinarekebishwa, kwa sababu ni muda mrefu sana?
Kama ambavyo nilishajibu hili swali, jambo la kwanza ilikuwa ni makubaliano. Wote tunaona haja ya kuwa na miundombinu bora ya michezo kwenye kila mkoa kwenye nchi hii, na hii ruti ya kuchukua viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi na kuvifanyia marekebisho ilikuwa ruti rahisi kuliko kujenga viwanja vipya. Uwanja wa Arusha peke yake, kama unakumbuka, una uwanja mpya unatengenezwa kwa gharama ya karibia bilioni 280 na kitu, ambayo pesa hizo tunaweza kuzichukua tukarekebisha viwanja saba vikawa kwenye category 3 ya CAF. Na unajua ukienda viwanjani hamna mtu atakuuliza kadi ya CCM hapa ndio ingie, vinahudumia umma mzima wa Tanzania, na ndio kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ni makubaliano tu ya ndani ya namna mmiliki anavyoweza kushirikiana na serikali viwanja vile vifanyiwe marekebisho na viweze kutumika kwa manufaa ya umma mzima.
Jambo la wachezaji wa kigeni kutokupunguzwa, lakini pia tunaona timu zetu zinaendelea kusajili wachezaji wengi wa kigeni ambao wanacheza kwenye mataifa yao ya. Unazungumziaje na maoni yako kwa Watanzania ambao wanaamini tunatakiwa tupunguze wachezaji wa kigeni ili tuwape nafasi wachezaji wetu wazawa ili kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora?
Bahati nzuri, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania amelitolea ufafanuzi jambo hili na ni rais wa CECAFA pia, na mimi ni mmoja wa watu ambao wanaamini ligi yetu ina nafasi iliyonayo kwenye bara la Afrika kwa sababu ya wachezaji hao wa kigeni. Simba na Yanga zimefika msimu huu uliopita robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika.
ikiwa ni nchi pekee iliyozifikisha hapo kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Lakini pia hali kadhalika tumeweza kuqualify kuwa na timu nne kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika kwenye msimu unaoanza kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, na wanawapa competition nzuri wachezaji wetu wa ndani, wanajua nini cha kufanya, wanajua umuhimu wa kugombania namba, na ni maoni yangu kama mpenzi wa mpira wa miguu kwamba tusifike mahali tukaamua kuwadekeza. Tukiamua kuondoa ni kama ukiwa unabishana na wewe mwenyewe. Anayesema peke yake msema peke mshindi bana. Kwa hiyo utakuta tunafika mahali kwa sababu mnashindana wenyewe kwa wenyewe, hakuna mahali tunakwenda. Rais wa TFF ametoa ufafanuzi mzuri. Mwaka 80 ndio mara ya mwisho tuliqualify kucheza AFCON, na mara zote hizo tulikuwa tunatumia wachezaji wazawa tu peke yake, lakini baada ya wachezaji wa kigeni tumeruhusu hapa 2019 tumequalify, 2023 tumequalify, na naamini mwakani tutaqualify na mwaka 2027 kwa sababu tunaandaa sisi tumo pia. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 39 tumequalify mara moja, na miaka minne hii tumeweza kuqualify mara mbili tayari, ambacho ni kitu kizuri sana. Na mi naamini kwenye mashindano wachezaji wagombanie namba, na sisi kama serikali tunatengeneza utaratibu. Umesikia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini unaweza kuona maono ya Mheshimiwa Rais pia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kulea, kugundua, kulea na kuvikuza vipaji vyetu. Kwa hiyo unaweza kuona hayo. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kutengeneza shule maalum ambazo wachezaji wazuri watakaofanya vizuri kwenye mashindano UMITASHUMTA na UMISETA tutakuwa tunawaweka kwenye shule moja wakiwa wanalipiwa gharama ya serikali, wanaendelea na masomo yao, lakini wanakuwa kama kambi ya timu kabisa. Hii ni kwa ajili ya tusivipoteze hivyo vipaji katikati kwa kuvigawanya ama kuviacha vikapotea kwa kutofuata misingi ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunafanya ya kwetu kulea vipaji vyetu vya ndani, lakini wakati huo huo tusizuie vipaji vingine kutoka nje ya nchi ambavyo vinaweza kuja kusaidia kuvipa competition na kuvipa uwezo mzuri wa kushindana vipaji vyetu vya ndani.
Mheshimiwa, tumeviona vilabu vyetu, ratiba imetoka ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Unadhani ipi nafasi yetu kwa jinsi ulivyotazama usajili wa vilabu vyote vinne, ipi nafasi yetu kwenye michuano hii? Kwa sababu watu wanasema Simba, Yanga na Coast inaweza ikawa kuna afadhali, lakini Azam akivuka hatua ya kwanza
Mnaogopa Pyramid?
Wanaogopa.
Nafikiri hatukuwa na uwezekano. Kwanza tunapata bahati kwamba unaona wewe mwenyewe maoni yako ni kwamba Simba, Yanga na Coastal wako kwenye nafasi nzuri. Sasa kuomba kama hiyo CAF ni ya mjomba wetu, timu zetu zote ziwe katika nafasi nzuri ya kupita, isingekuwa kitu sahihi. Nafikiri Azam wanajua mapungufu walionayo, watakuwa wanawajua Pyramids na wanafanyia kazi jambo hilo, wanaweza kuja kukushangaza pia vile vile. Na hata hizi Simba na Yanga zinatakiwa tu kwenda kwenye michezo hii zikiwa na nidhamu ya hali ya juu, kwamba sio kwamba tumepangiwa mchekea, kuna kitu cha kufanya ili kuhakikisha tunavuka kwenye hatua zinazofuata, Simba, Yanga na Coastal. Na lingine ni kwamba siamini haya mashindano mpaka watu wamefikia hatua hiyo, maanake wamefuzu kutokea kwenye nchi zao, wana uwezo mkubwa. Hakuna moja ambayo haina kitu cha kuonyesha kwenye mashindano hayo, na watu wanakuja kushindana. Kwa hivyo nafikiri ni wakati wetu. Kwa maoni yangu, tutakuwa na msimu mzuri zaidi ya uliopita kwenye mashindano makubwa haya ya Africa Confederation na klabu bingwa ya Afrika, kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya na experience ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata mwaka hadi mwaka. Hili jambo kwa mfano la kuishia robo finali ya klabu bingwa Afrika linatakiwa lisiwe jambo la ajabu tena, linatakiwa liwe Al Ahly wangeishia robo finali, kila mtu angewasema kwamba Al Ahly wamepotea, lakini sisi tulikuwa tunashangilia. Sasa tunatakiwa mahali tunapokwenda tufike hatua inayofuata, pengine fainali, na pengine tuweze kuwa na klabu ambayo ni bingwa Afrika kutoka Tanzania.
Ushauri wako sasa kwa Coast, kwa sababu Coast tunawaangalia kwenye michuano hii ya Kagame wanaonekana wana mwendo wa kusuasua, kama wanaogopesha Watanzania.
Na wao watakuwa wanaona, kwa hiyo watakuwa wanafanyia marekebisho mahali ambapo wanafikiri wana udhaifu, na niamini kuna watu wa mpira wengi sana Coastal. Mimi sina kitu cha kuambia, wanajua cha kufanya.
Na hii ni timu ya nyumbani kabisa.
Ni timu yangu kabisa. Sio Coastal ni timu, si Coastal ni timu yangu, sio pia.
Mheshimiwa, tumalize na hili. Tulimwona Hassan Mwakinyo alikuomba kwenye jimbo lako la Muheza pale uandae pambano kwa sababu anaamini kuna machampioni wa ngumi wameshawahi kutokea katika jimbo hilo la Muheza.
Utaenda kwa comment. Vipi mrejesho ukoje na Watanzania ama wanamweza wategemee kuona masumbwi yakichezwa pale?
Yeah, masumbwi yatachezwa pale, tunafanyia kazi. Muda ukiwa sahihi tutawaambia nini kitafuata. Yes.
Neno lako kwa mashabiki.
Naam.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na vilabu vingine.
Niwaambie kwamba mpira hauwezi kuwa mpira bila wao kuunga mkono. Yaani wangekuwa watu wanapiga dandana vyumbani kwao tu. Kwa hivyo wanatupa ushirikiano wa kutosha hata sisi kupata nafasi ya kuandaa AFCON tukiwa vinara katika nchi ambazo zinakwenda kuandaa ni kwa sababu ya ushabiki mkubwa ulioko hapa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru. Tunaona na ushabiki unasaidia kiwango chetu cha mpira kupanda vile vile. Kwa hiyo kwa amani kabisa tuendelee kuviunga mkono vilabu vyetu hasa kiuchumi, sio tu kwenye maneno maneno. Na niwahakikishie sisi kama serikali tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuvipa vilabu hivi ushirikiano, kuwapa wadau wote kutoka sekta binafsi ushirikiano, kuhakikisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kinapanda. Asanteni.